Nipende kukukaribisha tena ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Nozi Online TV. Basi labda niende moja kwa moja kwa sababu somo lililopita nilielezea kwa upana kwamba masturbation ni nini. Na nikaelezea kwamba masturbation inaathiri vitu gani. Niseme tu kwa ufupi kwamba juzi nilisema kwamba masturbation inaathiri ubongo, maanake ikishaathiri ubongo wako unajiona kabisa. Ndio maana ukifanya masturbation unaona ukishamaliza utamani tena kufanya, unajisikia vibaya, unaona ni kitu ambacho ni cha kijinga, utamani tena kufanya kwa sababu ile homoni ya dopamine iliyokuwa imezalishwa kwa kiwango kikubwa kwenye mwili wako, unaona sasa imefikia hatua imeshuka sana, kwa hiyo umekosa raha. Lakini nikasema kwamba pia masturbation inasababisha mtu akose kumbukumbu, kwa sababu dopamine pia inahusika katika kutunza kumbukumbu. Lakini pia nilizungumza juzi kuhusiana na mfumo wa neva kwamba unaharibiwa. Mfumo wa neva kutoka kwenye ubongo wako kwenda kwenye sehemu zako za siri, yani kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye uume wako unavunjika. Kama ukishavunjika au unakuwa umekuwa legelege, ndio maana unafikia hatua unaforce ubongo unapokuwa upo kwenye unashiriki tendo la ndoa na mwenzako, unajitahidi kujilazimisha kwamba uume wako usimame, lakini unashindikana kwa sababu mfumo wako wa neva unakuwa umeharibika. Na huu mfumo niliutaja juzi nikasema kisayansi unaitwa parasympathetic neva. Lakini pia nikasema kwamba masturbation inapelekea, kwa nini mtu anafanya masturbation anakuwa anashindwa kuzuia yeye kufika kileleni? Ni kwa sababu mfumo wake wa neva unakuwa umeharibiwa. Nimeshalisema hilo. Lakini pia lingine nimesema kwamba mfumo wako wa tezi dume, yani prostate gland, unakuwa umeharibiwa. Na kama umeharibiwa mfumo wako wa prostate gland, yani maana prostate gland yako ambayo huwa ina kazi ya kucontrol mkojo, lakini pia ina control kutoka kwa shahawa. Vitu viwili hivi na vicontrol. Maanake kinapotoka kimoja, kimoja kinazuiliwa, kinapotoka kingine, kingine kinazuiliwa, unakuwa umeharibiwa. Lakini pia nikasema kwamba prostate gland yenyewe inatengeneza yale majimaji ambayo yanaitangulia shahawa ili shahawa iweze kufika salama. Kwa hiyo nilizungumza hapo, lakini pia nikasema mtu anayekuwa amefanya sana masturbation anafikia hatua anashusha kile kiwango cha testosterone kwenye mwili wake. Na testosterone ndo homoni sahihi ambayo inasaidia kuongeza msisimko wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Basi hiyo ilikuwa tu ni mada ambayo nilitaka kuzungumza kidogo juu ya madhara. Nimezungumza tu kwa ufupi, lakini nime masomo ambayo nimeandaa vizuri kwa mtu anayehitaji anaweza akapata. Kipo kitabu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya wewe kujifunza ambacho kinatumwa kwa njia ya soft copy, unaweza ukasoma zaidi njia, sababu hii elimu ya masturbation ni pana sana. Basi kuna watu wakasema kwamba je, hii masturbation je inatibika? Masturbation inatibika. Kama mtu amepata madhara ya masturbation anaweza akatibu na akarejea kwenye hali yake ya mwanzo. Basi nilisema kwamba unaweza ukajitibu we mwenyewe, lakini pia kuna dawa ambayo au kuna dozi maalum ambayo Nature Herbal imeandaa dozi hiyo kwa ajili ya wewe kujipatia kabisa na wewe kujitibu kabisa tatizo lako. Kabla ya kupata dozi, unaweza ukajaribu mambo haya, japo yanatumia muda mrefu sana. Unatakiwa upate lishe bora ili ujenge mwili wako, ujenge mfumo wako wa neva, ujenge kila kitu kwenye mwili wako vizuri ili kiweze kusimama vizuri. Maana yake hiyo unaweza ukala vyakula vya protini, unaweza ukala vyakula vya nuts, yani protini sana, maziwa, karanga na ukala nuts, yani kama vile njugu mawe, na ukajikuta unaweza ukarejea kwenye hali yako, lakini itatumia muda mrefu sana. Kwa njia hii ya kufanya mazoezi na kula vyakula utashindwa kuvipangilia vizuri. Lakini hii dozi ambayo imeandaliwa na Nature Herbal ambayo utaitumia kwa kufuata dozi utayoelekezwa itakusaidia sana wewe kurudi kwenye hali yako ya mwanzo. Kwa hiyo kama unahitaji mawasiliano na sisi, unahitaji ushauri, unahitaji jinsi gani ambavyo unaweza ukarejea kwenye hali yako, wasiliana na sisi kupitia namba 0753 30 40 66, 0753 30 40 66 au 0714 06 49 26. Tunapatikana Chang'ombe Madukani, Dar es Salaam. Lakini kutoka watu wa mikoani pia unaweza kuwasiliana sisi na bado tukajua tutatumia utaratibu gani kukufikishia dawa yako popote ulipo. Basi nipende kukukaribisha sana na niseme karibu, na amini kwamba masturbation sio mchezo mzuri kabisa. Unaweza kukuharibia na kukufanya hata uwe tasa, ushindwe kutungisha mimba na ushindwe kusimamisha uume wako, ukose raha, ukose kumbukumbu. Basi karibu sana.